Karibu Tuzo Online.
Mnyama ndio huyo akiwasili kuianza safari ya kuelekea Eswatini kumkabili Nsingizini Hotspurs. Kikosi hiki hapa kinawasili hapa airport. Mchezo ni tarehe 19 na mnyama anaondoka mapema kabisa hii leo tarehe 16 kuelekea kule Eswatini. Utakumbuka safari inaanzia hapa na kisha kwenda Afrika Kusini na baadaye kuelekea kule Eswatini ambako huko wataenda kucheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs, mchezo ambao utachezwa tarehe 19. Hivi ndivyo ambavyo mnyama anawasili hapa airport na kuanza safari. Mizigo hiyo unamwona hapo mpiga picha wao Rabi Hum, meneja Patrick Loimam. Simba wana mameneja wengi kweli kweli, mmoja wapo ni huyo Patrick Loimam. Full mkoko wa mnyama na mabegi hapo yakiwa yanatolewa, vifaa vya wachezaji, vifaa vitakavyotumika kule kwenye mazoezi wakiwa Eswatini. Kila kitu kinawekwa sawa kwa ajili ya kuianza safari. Kocha Selemani Matola ambaye pengine kisheria huyu ndiye kocha mkuu kwa mujibu wa vyeti, lakini meneja Pantev ndiye ambaye anasimamia kila kitu kwenye makaratasi. Atasomeka Matola, lakini TFF na CAF wanamjua, TFF na CAF wanamjua Matola, lakini Simba wao wanasema meneja Pantev ndiye kocha wa kikosi hicho. Mkuu wa benchi la ufundi Shomari Kapombe captain wa kikosi cha mnyama kwa hivi sasa ndiye mchezaji wa kwanza. Bwana mdogo Morris Abraham, Yusuf Kagoma, Kata Umeme, Hussein Abel kipa wa kikosi cha Simba, Joshua Mutale Budo wanashuka kuianza safari ya kuelekea huko Eswatini kucheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Wakipata ushindi wanaenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Namuona mwamba huyo Rushine De Reuck, moja ya mabeki ambao wamekuwa na kiwango bora kwelikweli, usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba. Selemani Mwalimu, Mfalme Suleiman, mshambuliaji wa kikosi cha Simba amekwisha funga. Mzamiru Yassin kiungo punda, mmoja wa wachezaji wa kongwe ndani ya kikosi cha Simba. Huyu hapo Rushine De Reuck, kitasa kwelikweli. Wilson Nangu pia huyu hapo. Kibu Dennis Prosper, Kibu D, Kibu Mkandaji, lakini pia goalkeeper alikuwa timu ya taifa Yakub Suleiman. Pinpin Kamara ana majeraha, kwa hiyo kipa ambaye kwa asilimia kubwa atacheza kule Eswatini ni Yakub Suleiman, moja ya usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba kutokea pale JKT. Hiyo goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania. Na upande wa mnyama kocha amethibitisha kwamba Pinpin Kamara sio sehemu ya kikosi, kwa hiyo unatarajia kwamba Yakubu Suleimani mtaalamu huyo hapo, baada ya kutimiza majukumu yake kwenye timu ya taifa atakuwa kipa pia kwenye kikosi cha mnyama. Wale wa kupata kumbukumbu wanaendelea kupata kumbukumbu hapo. Selemani Mwalimu akiwa anaendelea kupata picha na mashabiki ambao wapo hapo wamekuja kwa ajili ya kuiona Simba. Naona mbwembwe hizo za Selemani Mwalimu kimtania kocha wake Jonathan Sowah, Jean Charles Ahoua. Jonathan Sowah anajiita Simba mweusi, Black Lion, Karabu Chamo Inspector, moja Ya watu ambao wameacha kazi yake izungumze, sio mbwembwe. Inchaz ya wa huyu hapo, pia Neo Maema, Elie Mpanzu Kibisawala, Nabi Kamara, Neo Maema, nyota kutokea Afrika Kusini. Black Lion Jonathan Sowah ana goli moja mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Moja ya washambuliaji ambao pengine mashabiki wa mnyama Simba wanatarajia makubwa sana kwake kutokana na kile ambacho alikifanya pale Singida Black Stars. Nabi Kamara, moja ya wachezaji ambao walianza kwa kasi kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba. Anacheza kiungo, anacheza beki la kushoto. David Kameta Duchu na Yusuf Kagoma. Jamaa anabeba kila kitu bwana. Mambo ya kwenda kuanza kuhangaika kule kupata vitu gani, anahakikisha kila kitu anacho, vifaa vya mazoezi. Baada ya kuwaleta wachezaji, basi la mnyama hilo naondoka zake hapa. Na utakumbuka hili basi halina siku nyingi sana, mnyama anaenda kuleta Liza, ndilo ambalo atakuwa analitumia, ahadi ya mzabuni wa jezi Jayrutty. Talam Pantev nasema kikosi cha Simba ni kikosi imara kweli kweli, na watasubiri muda sahihi wa wao kupata matokeo wakiwa wanacheza na Nsingizini ya Eswatini ili waweze kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ahadi ya Pantev na wasaidizi wake, kocha wa magolikipa, lakini kocha msaidizi Simon Minov ambaye Ahmed Ally alisema kwamba kila mwana Simba anaongeza Nov kwenye jina lake kutokana na kocha la huyu msaidizi Simon Minov. Mangungu Nov, Magoli Nov na watu wengine wote. Mashabiki wa mnyama Simba alisema ni ruksa kutumia Nov mbele ya jina lako. Kama ambavyo nitazama watu wanaendelea kupata kumbukumbu hapo ya kocha Pantev.